Tutaomba.
We can pray.
Jambo lingine kabla sijaomba,
The second thing before I pray,
nimekumbushwa pia
I have been reminded also.
katika mtu ambaye amechaguliwa,
For those who have been chosen,
mtu huyu ambaye amechaguliwa juu ya keyboard,
the person who have been chosen to purchase a keyboard,
kuna kitu anakitaka kwa Mungu, kitu kikubwa,
there is something he desires from God, something great.
na ndiposa Mungu anataka atoe kama dhabihu ili amfungulie mlango,
That is the reason why God wants us to be sacrificed so that he can open the door.
na huo ndio unabii wake.
And that is a prophecy.
Kwa hivyo nitaomba, alafu tutasikia neno la Bwana.
So I will pray, and we shall hear the word of God.
Baba Mtakatifu, tunakushukuru kwa ajili ya majira haya ambayo umetupatia.
Our gracious Father, we worship you because of this time which you have given unto us.
Wewe ni Mungu na si kama mwanadamu.
You are God, and you are not like a human being.
Tumekusanyika hapa kwa ajili yako Bwana na kwa ajili ya kusikia neno lako.
We have gathered here because of you, Lord, and because to hear your word, Lord.
Na sasa wakati umefika, utusemeshe Bwana,
And the time has come that you may speak unto us, speak unto our souls through your word.
seme na mioyo yetu kupitia neno lako. Fungua kila moyo wa kila mmoja,
Open the heart of everyone.
fungua akili zao Bwana, waonyeshe njia zako Bwana kupitia neno lako, waonyeshe mapenzi yako kupitia neno lako.
Open their minds. Show them your ways through your word. Show them your will through your word.
Kila mmoja ambaye atasikia, wacha akapate kuelewa
Everyone who shall hear, let him understand the will of you, Lord, in your word.
mapenzi yako ni nini katika neno lako. Ondoa kila roho za kutatiza,
Remove every spirit.
ondoa kila maroho za usingizi
Remove every spirit of sleep from now.
kuanzia sasa katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Ututumie kama chombo
Use us as your vessels through the glory of your name.
kwa utukufu wa jina lako. Asante kwa kuwa wewe ni Mungu, na ni katika jina la Yesu naomba hata kuamini.
Thank you for you are the Lord. In the name of Jesus, I pray and believe.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Neno la kwanza lilitubariki sana,
The first word has blessed us much,
maana kile ambacho alikiongea
because what he has spoken,
ndicho Bwana alikuwa amenipa pia
that is what the Lord has been given to me
juu ya kutakasa viungo vyetu.
about sanctifying our organs.
Maana tusipotakasa viungo,
Because if we will not sanctify our organs,
kiungo kimoja kinaweza sababisha ukaenda jehanamu.
the one organ can lead you to hell.
Maana Bwana anakutaka ukiwa mkamilifu,
Because Lord, He wants you to be complete.
na ikiwa kuna kiungo
And if there is any organ which is not sanctified, that organ,
hakijatakasika, hicho kiungo kitakusababishia kupoteza uzima.
it will lead you to lose the eternal life.
Kwa hivyo inakuhitaji
So it calls you to be careful and ensure that
uwe makini sana na kuhakikisha kwamba kiungo chako ni kitakatifu.
your organ is holy.
Maana wakati mwili wako utakuwa mtakatifu,
Because when your body shall be holy,
viungo vyako vyote ni vitakatifu.
all of your organs are clean.
Na ndiposa nataka twende katika neno la Bwana
And that is the reason why I want us to go to the Word of God.
katika kitabu cha Marko,
In the book of Mark,
Marko 9
Mark chapter 9
na mstari wa 43.
and verse 43.
Maana hapo ndipo ujumbe wa Bwana
Because that is where the Word of God
tutaenda kuangalia pale, tuone vile Mungu anasema na maisha yetu.
we shall look to see how God speaks unto our lives.
Na nina imani kwamba utabarikiwa,
And I believe that you shall be blessed,
maana Mungu amekupenda na kukuchagua,
because God has loved you and chosen you.
ndiposa amekuleta hapa
That is the reason why He has brought you here,
ili akakusemeshe neno lake,
for Him to speak unto you His word, for you to be hallowed.
ili ukapate kutakasika. Maana bila kutakasika
Because when you are not hallowed,
hakuna mtu atakayemwona Mungu.
no one will see God.
Lakini iwapo utatakasika,
But when you shall be hallowed,
kila mtu atamwona Mungu.
everybody shall see God.
Kwa hivyo ni jukumu lako na langu
So it is your responsibility and my responsibility to stay in holiness.
kukaa katika utakatifu. Na huu utakatifu unahitajika viungo vyetu vitakasike.
And this holiness needs our organs to be cleansed.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Nitasoma.
I will read.
Na mkono wako ukikukosesha ukate, ni afadhali kuingia katika uzima ukigutu kuliko Kuwa na mikono miwili na kwenda zako jehanamu kwenye moto usiozimika, ambapo humo funza wao hafi wala moto hauzimiki.
Mark chapter 9 verse 43. And if your hand causes you to sin, cut it off. It is better for you to enter life crippled than with two hands to go to hell, to the unquenchable fire.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Maandiko inatushauri
The Bible has advised us
kuna dhambi ambazo zinapatikana kupitia mikono.
there are some sins which are caused by hands.
Kuna watu kupitia mikono wanaua wengine.
There are through hands people who kill others.
Kuna watu kupitia mikono wanaibia wengine.
There are some people through hands who they steal to others.
Na Yesu akashauri watu
And Jesus advised people,
wasipotakasa mikono yao
if they will not sanctify their hands,
kuna madhara ya kupoteza uzima.
there are consequences to miss the eternal life.
Lakini akasema kwamba
But he said also,
iwapo mkono wako utakukosesha,
if your hands shall lead you astray,
kuna uafadhali ukaukata.
it is better to cut it off.
Na kukata mkono
And to cut your hands off,
ni kuacha kufanya kile ambacho hakimpendezi Bwana.
it is to leave what you are doing not pleasing God.
Maana ukiendelea
Because if you continue
kufanya kile ambacho hakipendezi Bwana na mikono yako,
to do what is not pleasing God with your hands,
utakusababishia kupoteza uzima.
it will lead you not to meet the eternal life.
Lakini iwapo utaacha,
But if you shall live,
utakuwa umeukata mkono wako kutoka kwa maovu.
you shall be cut off your hands from evil.
Na ikiwa utaukata mkono wako usitende mabaya,
And if you shall cut off your hands not to do evil, that your hand,
huo mkono wako hautakuzuia kufika katika uzima.
it shall not prevent you to enter the eternal life.
Lakini iwapo utashindwa,
But if you shall not make it,
mkono wako mmoja
one of your hands
unaweza kusababishia kwenda jehanamu.
can cause you to go to hell.
Yesu akataja sifa za jehanamu.
Jesus mentioned the characteristics of hell.
Akasema jehanamu moto wake hautazimika.
He says that the fire in hell is unquenchable.
Tuko na mazoefu, moto tunapowasha unazimika.
We have some,
Tuko na uzoefu wakati tunawasha moto unazimika.
when we leave the fire unquenchable,
Lakini moto wa jehanamu hauzimiki.
but the fire of hell is unquenchable.
Yesu akawa akitushauri
Jesus advised us,
tusije tukakosea kupitia mikono yetu.
let us not err with our hands.
Ni heri kuingia mbinguni ukigutu
It is better to enter heaven when you have one hand
kuliko kwenda jehanamu na mikono miwili.
than to enter into hell with your both hands.
Bora mkono wako ukaukata katika roho,
It is better to cut off your hand in spirit.
na ulimwengu wa roho wakaona umekata mkono,
And the world of spirit is that you have cut off your hand,
na mwili mwingine ukawa ni mtakatifu,
and the rest of the body be holy.
lakini ulimwengu wa roho umekata mkono.
But in the world of spirit, you have cut off your hand.
Mkono wako ukiwa umekatwa hautakuzuia kuingia mbinguni.
If your hand is cut off, it will not prevent you to enter into the kingdom of heaven.
Maana maandiko inashauri hivi,
Because the Bible advises this.
ni heri kuingia mbinguni ukigutu
It is better to enter the kingdom of heaven when you have one hand
kuliko kuingia jehanamu na mikono miwili.
than to enter into hell with your both hands.
Mpendwa mpenzi wa Mungu,
My brother, my sister,
huu ndio wakati uchague mwenyewe
this is the time to choose for yourself
vile ambavyo utafanya na mikono yako.
what you have to do with your hands.
Mkono wako usije kukosesha,
Let not your hand to mess with you,
maana ni heri kuingia mbinguni
because it is better to enter heaven
ukiwa na mkono mmoja kuliko kuingia na mikono miwili jehanamu.
with one hand than to enter with your both hands in hell.
Yesu akasema kuna sifa katika jehanamu.
Jesus said that there are characteristics in hell.
Kuna funza ambao hawafi.
There are things which cannot die.
Wale funza ni mfano wa malaika,
These are examples of angels.
wametengenezwa na moto.
They are made by fire.
Na Yesu akasema pale si pazuri.
And Jesus said there is not good.
Na ndiposa Yesu akatushauri
And that is the reason why Jesus advised
tuwe makini na viungo ambavyo tumepewa.
that we may be careful with our organs.
Kiungo kimoja kinaweza kuzuia usiingie mbinguni
One of your organs can lead you to hell,
na maisha yako yakawa ni ya majuto.
and your life Be in regret.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka tuangalie mstari wa 45.
I want us to look at verse 45.
Na mguu wako ukikukosesha ukate, ni afadhali kuingia katika uzima ukiwete kuliko kuwa na miguu miwili na kutupwa katika jehanamu ambamo humo funza wao hafi wala moto hauzimiki.
And if your foot causes you to sin, cut it off. It is better for you to enter life lame than with 2 feet to be thrown into hell, where their worm does not die and the fire is not quenched.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Yesu akaendelea kushauri kanisa,
Jesus continued to advise the church,
wale ambao wanaitanishwa na jina lake,
those who are called by his name.
akawaambia iwapo mguu wako utakukosesha
He told them that if your foot causes you to sin, it is better to cut it off.
ni bora ukaukata. Anaposema ni bora ukaukata,
When he says it is better to cut it off,
anamaanisha usiende mahali pasipostahili.
it means you should go to where it is not supposed for you.
Maana neno la Bwana linasema katika Zaburi
Because the word of God says in Psalms
1 na mstari wa kwanza,
1 verse 1,
ni heri mtu yule asiyekwenda
it is better for those who does not go
katika shauri za watu wasio haki,
in the counsel of ungodly,
maana miguu itatumika kwenda.
because the leg will be used to go.
Mtu anapochukua hatua ya kwenda kwa mganga,
If a person takes a step to go to a witch doctor,
hataenda kupitia mikono, bali ni miguu.
he will not go through hands, but he shall use legs.
Mtu akiamua kuingia kwa club,
If a person decides to enter into a bar,
hataenda kupitia mikono, bali ni miguu.
he shall not enter with the hands, but legs.
Mtu atakapoamua kwenda kuiba,
If a person decides to go and steal, he shall go through legs.
ataenda kupitia miguu. Miguu yako inaweza kukosesha
Your legs can lead you to sin,
kwa kwenda mahali ambapo hapastahili.
for going where it is not supposed for you.
Na Yesu alipojua hivyo,
And when Jesus knew that, Jesus advised us, it is better to cut it off.
Yesu akatushauri, bora kukata ulimwengu wa roho uonekane wewe ni kiwete, lakini upate nafasi
In the realm of the spirit, you may seem to be lame, but to have a chance to enter into eternal life, because if there is danger where if
ya kuingia katika uzima. Maana kuna uhatari iwapo mguu wako utakusababisha upotee.
your legs shall lead you astray,
Viungo vingine umevitakasa,
when the other organs you have cleansed them,
lakini mguu ndio umekukosesha.
but your leg has led you astray.
Maana mtu anatumia mguu
But because some people uses legs
kumtafuta mtu mwingine wasengenyane.
to search for their friends,
Kwa hivyo mguu wako unakukosesha.
so your legs can lead you astray.
Ni bora usiende mahali utakosea.
It is better not to go to that place.
Ni bora usiende mahali Mungu akikutazama uko na dhambi.
It is better to go not to go to a place where God looks at you is easy.
Ni bora ukatunza miguu yako,
It is better to take care of your legs,
kwa sababu hata asubuhi
because even in the morning,
umetumia miguu kuja katika nyumba ya Bwana.
you have used your legs to enter into the house of God.
Kuna uwezekano kutumia miguu kufanya mambo mema.
It is possible to use your legs to do good things.
Unaweza ukatumia miguu yako kupeleka injili.
You can use your legs to preach the gospel.
Unaweza ukatumia miguu yako kufanya biashara.
You can use your legs to carry out business.
Na siku ya mwisho miguu yako itaangaliwa
But in the last day, your legs shall be examined.
ni wapi ambapo ilikanyanga.
Where did he go wrong?
Maana mabaya yanatokana na kupeleka.
Because wrongdoings comes through the taking the legs.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Maana mguu wako unaweza kusababisha ukapoteza uzima.
For your leg can cause you not to enter into the eternal life.
Na ukiingia pale
When you enter there,
katika jehanamu kuna mateso ya kupitiliza.
in hell, there are torments.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana kuna funza wanauma wanadamu,
Because there is worms who sting men.
na wakati hao funza wanauma wanadamu kuna moto usiozimika,
And when there is these worms, there is also unquenchable fire.
kuna moto wa milele.
There is eternal fire.
Na Yesu alipojua
And when Jesus knew
wanadamu hawawezi kustahimili, akaanza kututengenezea njia ya utakatifu.
men cannot withstand, He began to make a way of righteousness, helping us to reach into eternal life.
akitusaidia kufika katika uzima. Maana Yesu alikuwa katika mwili,
Because Jesus was in flesh.
ikiwa ni mikono alikuwa nayo,
If it is hands, he had hands.
ikiwa ni miguu alikuwa nayo, lakini alikuwa anachunga njia zake,
If it is legs, he had legs. But he was taking care of his steps.
alikuwa anaangalia ni nini anashika,
He was examining what to hold,
asije akashika kitu kimenajisika
not to hold anything evil.
na akahesabiwa dhambi ya mikono.
And he was counted sins of hands.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Salimia jirani yako, muulize unapata kitu.
Salute your friend and ask him, do you have anything?
Tunaendelea katika hicho kitabu cha Marko tupate kujua
We are continuing in the book of Mark, that we may know
na kuelewa zaidi Mungu wetu
and to understand more our God.
anatuambia nini.
What does he say unto us?
Maana siku za mwisho ndio hizi,
Because these are the last days.
hakuna siku zingine za mwisho.
There is no other last days.
Mambo yaliyotabiriwa yameanza kutimia.
All prophecies have been fulfilled.
Maandiko inasema taifa litainukia taifa.
The Bible says nation will rise against nation.
Haya mambo mmeyashuhudia.
These things you have witnessed them.
Maandiko inasema Yesu akikaribia kurudi,
The Bible says if when Jesus shall be near,
manabii wa uongo watainuka
false prophets shall arise and shall lead men astray.
na wapotoshe watu. Haya mambo mmeyashuhudia.
These things you have witnessed them.
Hakuna siku zingine za mwisho.
There is no other last days.
Na ndiposa wakati huu
And that is the reason why today the gospel which is remaining, it is the gospel of repentance and to stay in righteousness and holiness, because the last day are near.
injili ambayo imebakia ni injili ya toba na kukaa katika utakatifu, maana siku za mwisho zimefika. Yesu anaweza kuja muda wote,
Jesus can return anytime,
maana watu wameshasikia neno.
because people have heard the word.
Maandiko inasema siku za mwisho
The Bible says in the last days, the gospel shall be preached everywhere.
injili itahubiriwa kila mahali. Injili inahubiriwa hata kwa redio,
The gospel are preached even in radio,
maana siku za mwisho zimefika.
because the last day have come.
Ni wewe ukae katika njia za Bwana
It is upon you to stay in righteousness.
ili Yesu anapokuja
For when Jesus returns,
usije ukabaki duniani,
you shall not remain in the world.
maana hatutaenda kwa kukutana.
We shall not go by holding each other.
Viungo uko navyo ni vyako,
Your organs are your organs.
ni wewe ujue kukaa katika utakatifu,
It is upon you to decide to stay in righteousness.
maana utakatifu ukikushinda
Because righteousness, if you will not make it,
hautasema ni kwa sababu ya mtu fulani,
you shall have no excuse.
maana wakati umefika.
Because the time is at hand.
Haleluya.
Amen.
Nataka tuendelee
I want us to continue.
mstari wa 47.
Verse 47.
Na jicho lako likikukosesha ling'oe ulitupe, ni afadhali kuingia katika ufalme wa Mungu una chongo kuliko kuwa na macho mawili na kutupwa katika jehanamu.
Where you are, and if your eye causes you to sin, tear it out. It is better for you to enter the kingdom of God with one eye than with two eyes to be thrown into hell.
Nataka tusome andiko lingine
I want us to read another scripture in Matthew chapter 5,
katika Mathayo 5 mstari wa 27 na mstari wa 28.
verse 27 and verse 28.
Maandiko yanasema hivi:
The Bible says this:
mmesikia kwamba imenenwa usizini. Mmesikia kwamba imenenwa usizini.
but you have heard that you should not commit adultery.
Lakini mimi nawaambia kila mtu amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake.
But I say unto you, if a man shall look a woman and desire her, I have sinned.
Ninaongea juu ya dhambi ya macho.
I am speaking about the sin of eyes.
Kazi moja ya macho kuu ni kuona.
The biggest work of an eye is to see.
Na Yesu alipokuwa akifundisha wanafunzi,
And when Jesus was teaching his disciples,
akawa akiwaambia, mkiwatazama wanawake msiwatamani,
he was telling them that if they behold women, they should not desire them.
maana iwapo mtawatamani mmezini moyoni.
Because if they desire them, they shall already committed adultery.
Dhambi hii inasababishwa na kuona.
This sin is caused by seeing.
Baada ya kuona unaanza kuimagine.
After seeing, you begin to imagine.
Wakati unaimagine unaandikiwa dhambi.
When you are imagining, the sin is recorded.
Maana wakati unaona ndivyo unatenda dhambi.
Because when you see, it is when you are doing evil.
Macho ya watu imekosesha watu. Unaona fashion, mtu amenunua nguo, hujui kama ni wa kuzimu, unamuona unakopi.
The eyes of people have led them astray, that they deserve other people's things.
Unapokopi vile, shetani unamwabudu kupitia mavazi,
When you are copying, you are worshiping the devil through thoughts.
lakini inatokana na uliona.
But it comes from sin.
Iwapo hukuona usingetenda dhambi.
If you could have not sinned, you have not committed sin.
Na maandiko inatushauri hivi,
And the Bible commanded us this.
iwapo utaona
If you shall see, do not sin.
usitende dhambi. Ndiyo tafsiri ya kung'oa jicho uwe chongo
That is the translation of cutting out your eye in the realm of spirit.
katika ulimwengu wa roho. Wacha uonekane rohoni hauna jicho moja, kwa sababu umeling'oa, kwa sababu hili jicho linaona dhambi.
Lest you be seen in the realm of spirit, you have one eye because you have cut it out, for it causes sin.
Ukifika mbinguni hakuna kujitetea.
If you reach into heaven, there is no excuse.
Maana Yesu alikuwa na macho na wanawake walikuwepo na hakuwatamani.
Because Jesus had eyes, women were there, but he did not desire them.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii dhambi ya kutamani haiko kwa wanaume peke yao, hata wanawake wanapatikana katika dhambi hii.
This sin of desiring is not only found on men, but also on women.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Niongezee kwa kusema
I add this by saying,
ni vizuri kuvaa vizuri, maana wakati unavaa vibaya
as a woman, because when you dress badly,
unasababishia wanaume dhambi.
you are causing sin to men.
Maana wakiona mwili wako
Because when they shall see your body,
na wengine pengine hawajakombolewa,
and the others maybe they are not delivered, they shall desire you in their heart.
watakutamani moyoni, wataandikiwa dhambi ya uzinzi.
They shall be recorded sin.
Unaweza zini na watu 1000
You can commit adultery with 1,000 people.
wanakuona ukipita wanazini,
They see you passing, they commit adultery.
na watu wakapoteza uzima.
And people miss eternal life.
Kuna umuhimu wa kuvaa vizuri
There is an advantage of where they dressing decently.
unapotoka katika nyumba yako
When you are coming out of your house,
na kusema unakuja katika nyumba ya Mungu.
and you say that you are coming out to the house of God.
Kumbuka hapa ni kwa baba yako,
Remember, here is the place of your father.
na hakuna mtu anaweza vaa vibaya mbele ya baba yake.
And no one can dress badly before his or her father.
Kuna uhitaji wa kuvaa vizuri.
There is a need to dress decently.
Mtabadilika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtabadilika
I shall change.
neno likiwakubali. Mtabadilika ukilipokea neno.
You shall change if you receive the word.
Haupaswi kuchukua kopi ya watu wa nje.
You are not supposed to copy from the outsiders.
Useme mtu fulani anavaa hivi na mimi nitavaa hivyo.
You say someone dressed like this, I shall also dress like this.
Maana yule ni mtu wa giza
Because that person is a Gentile.
na wewe ni mtu wa nuru,
And you are the child of light.
na unamjua Mungu na unajua mapenzi ya Mungu.
And you know God. And you know the will of God.
Haleluya!
Amen.
Jicho lako lisikukoseshe,
When you are high, it should not lead you astray.
maana jicho lako likikukosesha
Because if your eye leads you astray,
litakufanya upoteze uzima,
it shall cause you not to enter into eternal life.
na iwapo utapoteza uzima
And if you shall miss the eternal life because of a single eye,
juu ya jicho moja, mwili wote umeutakasa,
the whole of your body you have cleansed it.
na jicho peke yake ndio limekukosesha.
And just a single eye has made you not to have the life.
Utakuwa na majuto pale kuzimu,
You shall regret in hell,
maana pale moto hauzimiki
because there the fire is unquenchable,
na funza hawafi.
and the worms, they do not die.
Kuna umuhimu uangalie viungo vyako
There is an advantage to examine your organs,
zisije zikakukosesha.
that they may lead you not astray.
Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtumishi wa Bwana amenitia nguvu asubuhi,
The servant of God has strengthened me this morning
maana aliongelea kuhusu kiungo ambacho ni ulimi.
because he spoke about an organ, which is a tongue.
Ulimi ni kiungo hatari sana,
A tongue is a dangerous organ
maana huo ulimi unaweza fanya ukaenda jehanamu.
Because this tongue can cause you to hell
kupitia kuongea mambo una uhakika nayo,
through speaking things which you are not sure of,
kupitia kusengenya mtu ambaye hakusengenyi wewe,
through gossips,
kupitia kuharibu kazi ya Mungu kupitia kinywa chako
through destroying the work of God with your mouth,
na ikakufanya ukapotea.
and it may lead you astray.
Kwa hivyo kuna umuhimu wa kutakasa ulimi wako,
So there is an advantage to cleanse your tongue.
na njia moja ya kutakasa ulimi wako ni kuongea mambo yanayostahili.
And one way to cleanse your tongue, it is to speak things which you are sure of.
Njia moja ya kutakasa ulimi wako ni kuongea mambo ya baraka.
One thing to cleanse your tongue is to speak things of blessing.
Iwapo unataka kuongea kila kitu, hutaweza kuwezeshwa kwenda katika ufalme.
If you want to speak anything, you will not be able to enter into the kingdom.
Kiungo kingine kinakosesha ni masikio.
One another tongue that leads astray is your ear.
Tuangalie kitabu cha waraka wa Yakobo
Let us go to James.
1 na mstari wa 19.
James 1 verse 19.
Tuangalie Biblia inasema nini.
Let us see how the Bible says.
Maandiko yanasema waraka wa Yakobo 1 mstari wa 19, hayo mnajua ndugu zangu wapenzi, basi kila mtu na awe mwepesi wa kusikia, bali si mwepesi wa kusema, wala kukasirika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Know this, my beloved brothers, let every person be quick to hear, slow to speak, slow to anger.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Biblia inatushauri uwe mwepesi wa kusikia.
The Bible advises us to be quick to hear.
Mtu anaweza kuja kukuambia mambo mengi ukawa tu umemsikia lakini haujapeleka.
Someone can come to you and tell you many things. You hear, but not you are to take them.
Maana kabla haujaongea jambo lolote lazima upime ule mtu unampelekea na uwezo wa kustahimili kusikia.
Because before you speak anything, you should measure this person as he have authority to take it.
Maana katika kuongea unaweza muua mtu.
Because through speaking, you can kill somebody.
Mtu anaweza kuletea ujumbe ukashindwa kustahimili ukaanza kunywa dawa.
Someone can bring you a message that you cannot withhold, that you commit suicide.
Lakini iwapo utasikia tu na uachane nayo, wewe utakuwa ni mtu mtakatifu.
But if you shall hear and leave it, you shall be holy.
Na mambo mengine si ya kusikiliza,
And other things, you should not listen unto them,
maana yanasababisha hasira ya moyoni.
because they cause a hunger.
Na wakati uko na hasira ya moyoni unakosa kwenda katika njia ya Bwana.
And when you are angry in your heart, you fail to follow the way of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Haleluya.
Amen.
Nataka tumalizie.
I want us to finish.
Ninajua kwamba umesikia
I know that you have heard
kila kiungo katika mwili wako
every organ in your body.
ambao unajua inaweza kukosesha,
You know that it can lead you astray.
ikate.
Cut it off.
Usikubali ikupeleke katika njia isiyo sahihi.
Don't let it to lead you astray.
Maana kiungo kimoja kinasababisha mwili mzima unapotea.
Because one organ can lead the whole body to perish.
Na ikiwa kiungo kimoja kitafanya ukapotea, ni bora ukakata mapema
And if any organ may make you to perish, it is better to cut it off early
ili ukapate uzima wa milele.
for you to inherit the eternal life.
Maandiko inaleta sifa za ufalme wa Mungu.
The Bible brings the characteristics of the kingdom of God.
Maandiko inasema kule ni amani,
The Bible says there is peace.
ni furaha pamoja na Roho Mtakatifu.
It is happiness with the Holy Ghost.
Kuna furaha ya umilele
There is the eternal happiness.
kule, hakuna mauti kule, hakuna kulia
There is no death. There is no cry.
kule, hakuna majuto
There is no pain.
kule, ni kufurahi pamoja na kusifu
There is to rejoice and to praise and to be clothed with glory.
na kuvikwa heshima. Usikubali kiungo kimoja kikakupeleka jehanamu.
Don't let your organ to lead you into hell.
Kuwa makini sana unapoishi na wanadamu.
Be careful when you live with people.
Wanaweza tumika na shetani kuhakikisha umekosea.
They may be used by the devil to lead you astray.
Nimekuja kujua dhambi inafanywa na watu wawili.
I have realized that the sin is committed by two people.
Huwezi ukasimama ukasema nataka nisengenyane na unaongea mwenyewe.
You cannot stand to decide to gossip and you are talking alone.
Lazima utafute mtu mwingine msengenyane na yeye.
You must find another person so that you may gossip together.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo hilo ndio neno la Bwana.
That is the word of God.
Nitaomba na nitamaliza.
I will pray and I will finish.
Na imani kwamba umesikia kile kiungo ambacho kinaweza kukosesha,
I believe that you have heard. Every organ that may can lead you astray,
hakikisha umekitakasa
make sure you cleanse it or you cut it off.
ama umekikata. Kuna njia ya kuombea viungo.
There is a way to pray for your organs.
Kila mtu lazima ajijue,
Everybody must know himself.
uone hiki kiungo kitanikosesha.
To see this organ will lead astray.
Hiki kiungo kinaitwa ulimi.
This organ called tongue.
Mimi ni mwongeaji sana.
I'm a gossiper.
Kuna umuhimu wa kwenda kuomba
There is an advantage to pray
na kumwambia Mungu, punguza maneno yasiyofaa kwa ulimi wangu,
and to tell God to reduce some words at your tongue, because it can lead you astray.
maana inaweza sababisha ukapotea. Haleluya!
Hallelujah.
Tunaweza tukaomba.
We can pray.
Baba Mungu.